Naam, na leo kwenye burudani tunaungana naye Kamau Harrison. Kwanza kabisa tueleze Afrika ya Kusini mambo yakoje wiki hii? Kulikuwa na sherehe maarufu huko za kitamaduni.
Asante sana Maria kunikaribisha. Ni kwamba wiki moja, takriban wiki moja ambayo imepita, sherehe zimefanyika kule mjini Durban, Afrika Kusini, na sherehe zenyewe zinajulikana kama za Indoni. Indoni ikiwa na maana kwamba ni kundi lililoundwa la kulinda na kujaribu kutunza tamaduni za Afrika Kusini.
Sherehe hizi zinahusu nini Kamau?
Sherehe zenyewe zinahusu mashindano ya urembo, lakini vilevile yanahusisha kuleta pamoja vijana ambao wamevaa nguo za kitamaduni na pia kwenda barabarani na kuhamasisha watu umuhimu wa kudumisha utamaduni wao.
Sasa nini kingine kilichotia fora Kamau katika sherehe hizi?
Kitu kingine ambacho kabisa kilitia fora zaidi ni kwamba kulikuwa na mshindi wa urembo ambaye anasemekana ni Miss Indoni, ikitanishwa na jina ambalo nimesema ni kundi lililoundwa na kuhamasisha. Na kama ambavyo umetazama picha ni kwamba ni sherehe zenye umaridadi mwingi sana wa kitamaduni na ambao unaendelea kudumishwa huko Afrika Kusini.
Kulikuwa na taarifa nyingine ya mambo ya michoro Kamau kule ni nchi gani hii inaitwa South Korea? Hebu tuambie kidogo kidogo kuhusu hiyo.
Ni kweli kabisa huko Korea Kusini nao mambo yametokea. Nazungumzia rekodi ambayo imevunjwa ya Guinness ya ulimwengu na imevunjwa na wachora picha ambao ni wabunifu zaidi huko Korea Kusini, ambao wamechukua makala ya zamani ya kuhifadhia nafaka karibu na bahari, na sasa pale bandarini wamechora picha ambazo zinavutia sana mtu akiwa mbali kwenye meli au hata angani. Na Guinness World Record wakasema kwamba mchoro huu umevunja rekodi kupita ule wa Colorado ambao ndio ulikuwa unaongoza ulimwenguni.
Haya basi mtazamaji, shukran sana kwa nasi na burudani ndio inakamilisha matangazo yetu ya Duniani Leo siku ya leo. Angalia mtandao wetu wa VOA Swahili kujua mengi zaidi yanayojitokeza kule. Naitwa Mary Mgawe, tuonane kesho.